Ni mchumi na mtafiti wa jamii kuhusiana na taarifa hiyo. Lutengano, karibu.
Asante sana Halid Jangala, mtazamaji wa TBC1, naye Dr. Bohero Lunogelo. Nini tafsiri sasa watu 9932 wanaondoka?
Kwanza kabisa ni kuonyesha kwamba kama taifa tumeamua kufuata kile ambacho tulisha kiweka kama sehemu ya dira ya taifa 2025 ambayo ina nguzo hizi tatu. Mojawapo ya nguzo hizo ni kujenga utawala utawala bora na utawala unaofuata sheria. Pamoja na kwamba katika kile nguzo ya hiyo ya pili ya utawala bora na unaofuata sheria, kuna kipengele ambacho kinasema bayana kabisa kwamba tunatarajia kujenga taifa la watu wanaojiendeleza, wanaosoma, wanaopenda elimu. Na ndio maana Mheshimiwa Magufuli amesema kwa kufanya hivyo tuliweka milango wazi watu kujiendeleza polepole. Kwa hiyo unapoanza kuchukua njia za mkato unakuwa unakiuka kwanza sheria, lakini vile vile unaingia kwenye uchumi wakati hujasoma, yani huna elimu au stadi ambazo unastahili kulipiwa mshahara au kutoa huduma kwa jamii. Kwa hiyo kwa maana yake tunarekebisha kitu ambacho kama taifa tumejikosea wenyewe, lakini vile vile nadhani inatoa fursa sasa kwa waajiri, kote nadhani hata kwenye sekta binafsi hiyo fursa sasa ipo kuangalia upya, kujitathmini kwamba tunafuata taratibu ambazo zinastahili. Maana huwezi kuajiri mtu ambaye ana cheti cha kufoji, cha kugushi, kama haja kuhusisha kwenye kitu fulani. Na nadhani pengine hili zoezi Mheshimiwa Angela Kariuki angelifuatilia kuona hao watu ambao wenyewe walikiuka hizo taratibu ni watu wa kutoka tabaka gani. Ni kweli ni watoto wa walalahoi au ni watoto wa matajiri ndio walikuwa na
Ndio hao ambao wamepatikana
maana haiwezekani mimi si haingii kwenye akili mtoto wa mlalahoi tu uje tu. Mimi maana najua wale waajiri maofisa utumishi huwa anaangalia kweli vyeti. Sasa inakuwa kwaje hao waliweza kupita tu hivi hivi, wanasema mpaka wakafika 9,000.
mpaka 9,000
Kwa hiyo kuna kitu hapo ni kama njia ya kuzuia huko mbele. Inatakiwa Mheshimiwa Kariuki aendelee kuchunguza ni kitu gani hasa hapo ambacho tulisahau kwenye mlolongo mzima, mchakato mzima wa ajira kwenye utumishi wa umma.
kilisababisha huyu akapata.
Tusipogundua yale makosa ambayo tulifanya makosa gani, basi itajukuja kujirudia tena baada ya miaka 10 mingine utaona tena kuna wengine wenye vyeti feki.
Kwa hiyo haya yamo katika dira ya taifa 2025.
Ni kweli.
Na ndio maana nimesema tulipewa taifa la kujiendeleza wengine polepole. Kuna ile inaitwa sijui qualifying test, watu wanarudia mtihani.
Exactly. Kwa hiyo unaweza ukamaliza unamaliza la saba. Mimi nina rafiki zangu wengi tu tulipomaliza mwaka 68 huko darasa la saba, wenyewe walibaki nyuma, lakini baada ya hapo akaendelea kujiendeleza, waliingia ualimu, tena ule waupe. Lakini wakiwa ualimu waupe wakaanza kusoma, anasoma baadaye anafanya mtihani wa form 4, anasoma na anaenda sana, ana qualify sasa kuchukua cheti cha ualimu. Huko akiwa mwalimu anasoma tena anapata diploma, toka diploma anakuwa anaenda chuo kikuu mpaka anakuwa profesa.
Kama ambavyo Mheshimiwa Rais ametaja.
Kwa hiyo fursa ipo na taifa, serikali ilishatoa hizo fursa kwamba usiwanyime watu fursa ya kusoma, lakini sasa usitumie ujanja wa kuruka viunzi bila kufuata taratibu.
Pengine miongoni mwa dhima ya uongozi wa serikali ya awamu ya tano ambayo imejiwekea ni kusimamia utawala bora unaozingatia sheria na haki za binadamu, lakini kuwataka wananchi kuhimizwa kuheshimu na kufuata sheria za nchi. Nadhani ndio sasa kazi imeanza miongoni mwa hayo.
Ndio hapo inaanza tu yaani ni kama unavyoelewa katika taifa letu ni kama katika kila eneo lilikuwa limeguswa na utovu, uvunjifu wa kanuni na taratibu. Kwa hiyo hii ni sehemu tu ya sekta ambayo iligusishwa kwenye hiyo. Kwingine nadhani kama unavyoona alikuwa inaendelea maeneo mengi tu, ukija kwenye masuala ya matumizi ya fedha maofisini, yote hiyo ni vitu ambavyo inajaribu kurekebisha.
Naam, tunajifunza nini sasa kwa sisi vizazi ambavyo vipo sasa?
Nadhani kwanza kabisa kwamba vijana waelewe kwamba wanasema elimu haina mwisho, haina mwisho. Kwa hiyo na sera na taratibu za nchi hii zinampa fursa kila mtu kujiendeleza mpaka ukomo wake. Kwa hiyo tuna bahati hiyo, kwa hiyo hamna sababu ya kuvunja sheria.
Nikushukuru sana Dr. Bohero Rogero kwa Kuwa nasi katika taarifa yetu ya habari. Kwako Hadi Gangana na Harriet Chija.
Asante sana Lutengano Haonga na Dr. Bugelo Lunogelo kuhusiana na taarifa hiyo uhakiki wa vyeti. Nawe kama una maoni yako unatuma katika ukurasa wetu wa Facebook TBC Habari, baadaye tuta